Sasa nikuja kushangaa tu kwenye mtandao kwamba ilitokea vile, so nilijisikia vibaya pia kwa sababu mimi Ave Simba ni mtu wangu, kadhalika pia Nyago ni mtu wangu, na sana sana tulichokifuata hapa ni kuja kushare upendo.
Na Rocky Nation, alafu kushoto kwangu niko na mnyamwezi fulani ambaye anajulikana kama Special Boy OG. Huyu mshikaji bwana, kuna namna fulani anavyoimba mimi ananikosha sana na ananifanya najifeel alright. So leo nakuja kupiga nao mastori kwa sababu tumeweza kukutana nao hapa kwenye Sabasaba na tuweze kujua mambo kibao kutoka kwao. Unyama ni mwingi mzee, umependeza sana.
Asante. Asante sana.
Begani hichi kidude hichi hapa?
Hichi hapa 70,000.
Of course siku hii ya leo wewe ulikuwa ulivyokuwa unaitathmini ulikuwa unahisi labda itakuja kuwa siku ya aina gani?
No, kwanza ni siku ambayo nimeshtukizwa tu.
Yes.
Yes, nimekuja mimi nilikuwepo mjini siku hizi mbili tatu. Lakini nilikuja kwa manufaa yangu mwenyewe, lakini ndo nikakutana na kitu kama hichi.
Ukakutana kitu kama hichi.
Yes.
Of course bila shaka utakuwa umepitia kwenye mitandao ya kijamii na kuna vitu ambavyo mmesikia kule.
Yes, nilikuwa naiona hiyo taarifa. Yes, na nilikuwa najua kana kuna kitu kama hichi.
Kuna kitu kama hichi.
Lakini mimi sikuwa nakuja kwa sababu ya kitu kama hichi.
Wewe umewapa asilimia ngapi hao ambao wameandaa hichi kitu?
Asilimia zote.
Asilimia zote.
Yes.
Of course leo bwana imekuwa ni siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu. Wewe unawaambia nini watu ambao labda hawajawahi kutokea, hawajaweza kutokea hapa?
Mimi niseme tu like, hata wakiwa huko manje nini, support yao tu inahusu. Yes.
Wewe tutapiga naye story siku nyingine. Naona wewe kuna mambo mengi ya kukuuliza. Rocky Nation, kama kawa mzee.
Blaza. Ah, namshukuru Mungu.
Unyama ni mwingi.
Ah, kawaida.
Kama 69 wa Marekani.
Kwa mbali lakini.
Mwanangu. Kwa nini umefanya hivyo? Kijani, kijani, alafu umewaka sana. Nani amekuvisha leo? Amekufanya utoke kama hivyo?
Ah, ni idea zangu tu mwenyewe.
Idea zako mwenyewe.
Ah, asante.
Lakini umependeza sana. Hivi unadhani hapa camp kuna mtu ambaye anakuzidi kupendeza?
Wapo wengi.
Wapo wengi, lakini siku ya leo
Wapo wengi. Siku ya leo sijui, ila wapo wengi, hata anko sinaona ameshine, amewaka.
usio.
Eh.
Umependeza sana. Kuna ile sakata ambalo linaendelea kwenye mtandao, kwenye mitandao ya kijamii. Of course tumeona watu wame upload mambo kibao. Sasa nataka wewe ujaribu kuliweka sawa. Kuna hizi exclusive ambayo tumefanya na Ave Simba, lakini alivyokuja ilikuwa ni kama leo, siku kama ya leo kwenye pia ya Nyagoman, lakini alitimliwa mbali. Wewe umepata time ya kusikia kitu kama hicho?
Ya, na licha kufuatilia kwenye mitandao au kwenye nani hiyo exclusive ambayo alifanya yeye, mimi nilikuwepo naye siku hiyo. Tulifika wote hapa tukakaa, na nadhani baada ya kufanya interview na Robo mimi ndo nilifuatia siku ile. Ya, na aliniambia kuhusu hiyo changamoto, na mwisho wa siku nilikuja kushangaa kwa sababu mimi nilivyoingia ndani nilitegemea pia naye atanifuata ndani kwa sababu mimi nilimwacha nje, mimi nikaa nimeingia.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuja kushangaa tu kwenye mtandao kwamba ilitokea vile. So nilijisikia vibaya pia kwa sababu mimi Ave Simba ni mtu wangu, kadhalika pia Nyago ni mtu wangu, na sana sana tulichokifuata hapa ni kuja kushare upendo. Sasa kama upendo ndo ulikuja kuwa vile, mwisho wa siku ni kitu ambacho kwangu mimi nilijisikia vibaya sana, sikupenda.
Of course unajua msanii akialikwa kwenye event kama hizi anakuja kufanya show. Anakuja kufanya show kubwa. Vipi? Tutegemee kukuona kwenye stage za Sabasaba leo au vipi?
Inategemea na wao wameplani nini, but nikipata fursa kusimama mbele ya watu lazima pia nionyeshe show.
Ila wewe una kwamba unakuja kufanya performance?
Ah, sina.
Una?
Ndio.
Basi neno la mwisho kwa watu ambao maybe wamechelewa na wajatokea kwenye Sabasaba leo.
Ah, kiukweli niseme kwamba wamepitwa na mengi, na isitoshe pia watajionea tu wenyewe hata kupitia media zetu.
Unyama ni mwingi sana. Special Boy OG.
Naam.
Bwana wewe ni moja kati ya mtu ambaye kwa namna fulani unanikosha, yani ninavyosikia tu unavyoimba natamani kukaa na wewe chini tupige mastori mengi sana. Hivi nani amekufundisha kuimba wewe?
Siamini kama kuna mtu alinifundisha kuimba, ila kuna mwalimu wangu alonielekeza baadhi. Unajua mtu huwezi ukajua vyote, lazima upelekwe kwa njia hii na hii na hii hapa na hivyo, iko hivyo.
Ukielewa Sabasaba, yani mtu akisema elezea Sabasaba utasema vipi?
Ya, ni tarehe 7 mwezi wa 7 ndio inakuwa.
Ambayo ina maana gani?
Ila mimi hiyo sijui, labda ukanifafanulia wewe.
Okay. Bwana, leo hatuna time ya kufafanuliana, si ndio? Nilikuwa na hawa wamba wangu Rocky Nation, kushoto kwangu unamkuta Special Boy OG na hawa washikaji.
Bwana wanafanya poa sana, binafsi nawapa appreciation zao, nawapenda sana. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kwamba uwe the first one kupata update.